Naye ni neema ya Uislamu. Hii ndo tikiti yako wewe na mimi ya kwenda janna. Asije mtu yoyote akakupokonya hiyo. Hiyo ndo nafasi ya pekee. Na kwa yeyote ambaye hajasilimu bado yumo katika ukafiri, usimkejeli wala usimlaani wala usimkufurishe hadharani, bali mfanyie dawa na umuombee Mungu na yeye vile vile apate kuiona nuru ya Uislamu. Kwa sababu mtu kuwa Muislamu ni neema miongoni mwa neema kubwa aliyotutunuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Uislamu Mwenyezi Mungu ametufanyia mambo ni mepesi sana ndani ya dini. Mwenyezi Mungu ametufanyia mambo wepesi ya ajabu, ambaye yeyote atakayeshindwa ndani ya hii dini atajilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu namna mepesi alivyofanywa, hata mtoto mdogo anaweza akayatekeleza haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha ndani ya hii dini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira akasema, inna hadha ad-din yusr, hakika hii dini ni nyepesi kwa kweli. Wala yushadu ad-din ahadun illa ghalabahu, hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa hii dini itamshinda. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama ja'ala Allahu alaykum fi ad-din min haraj, Mwenyezi Mungu hajawafanyieni katika hii dini mambo kuwa ni mazito. Maana yake, kwa maana nyingine, amewafanyieni wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakieni mapesi wala hawatakieni mambo kuwa ni mazito. Na wallahi ukiangalia mifano ziko nyingi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia wepesi katika hii dini. Wewe angalia leo katika masaa 24 dakika za kuswali ni dakika 50. Lao utaswali swala tano peke yake, kila swala tumepiga hesabu ya dakika 10, lao itakuwa ni dakika 10, mara nyingi hata ifiki. Lakini lao kila swala itakuwa ni dakika 10, kwa swala tano ni dakika 50. Masaa 23 na dakika 10 iliyobakia umeachiwa wewe ufanye unavyotaka katika maisha yako, bora usivuke mipaka. Na ndani ya masaa 23 haya kuna swala za sunna vile vile unaweza ukaswali, kuna ibada zingine ambazo unaweza ukashughulika nazo, lakini swala imefanywa kwa dakika 50 peke yake. Hali ingelikuwaje leo lau Mwenyezi Mungu angeiacha ile swala alompa Bwana Mtume swala 50? Alipokwenda Isra Mi'raj akapanda mpaka mbingu ya saba katika Sidratul Muntaha, Mwenyezi Mungu akamkabidhi Nabii Muhammad swala 50. Leo ingelikuwa inaendelea hiyo, ina maana kila baada ya dakika 20 ukipiga mahesabu ratio, ina maana kila baada ya dakika 20 ilikuwa inatakana si tuswali. Nani ambaye angeweza hiyo jamani? Lakini Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, na hii swala tano bado ni mazito kwa miongoni mwetu sisi Waislamu. Kuna watu hii swala inawatingisha. Wallahi, ile misikiti ambayo tuko naye katika nchi yetu ya Kenya peke yake hii, wacha ulimwenguni, hizi misikiti zote lao Waislamu wote wataswali ndani yake swala tano kama walivyoamrishwa, misikiti yote hii imeshapitwa na wakati, yanatakana ijengwe upya. Wako wapi wale watu ambao wanajazana misikitini katika swala ya Ijumaa? Mbona hatuwaoni katika swala ya alfajiri? Mungu ametufanyia wepesi kiasi hichi na bado sisi hatuwezi, tunafanya mambo kuwa ni mazito. Angalia mfano leo, Muislamu ikiwa hakuna maji unaambiwa tayammam. Huwezi kutayammam, hali yako ni duni, utaswali hivyo hivyo. Swala haina sababu. Angalia leo maana yake, mfano ukiwa safarini unaruhusiwa kuchanganya swala mbili, tena ukafupisha swala ya dhuhuri ya raka 4 na alasiri ya raka 4 ukaifanya raka mbili mbili.
Subhanallah. Na swala ya magharibi rakaa tatu na isha rakaa mbili, zote mbili imma wakati wa dhuhuri au zote mbili imma wakati wa alasiri. Na magharibi na isha zote mbili wakati wa magharibi au zote mbili wakati wa isha. Wallahi Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, na wewe huwezi kujua hii dini namna ilivyokuwa nyepesi mpaka usafiri ndio utajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi kwa kweli. Mwanamke akiwa ndani ya hedhi haruhusiwi kuswali na haruhusiwi kufunga saumu ya Ramadhani wala saumu ya sunna, na katika Ramadhani ikisha hatolipa hiyo swala. Namna swala ilivyokuwa nzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasailishia mama zetu hawa na dada zetu wasiweze kuswali baada ya ada zao ya nifas na hedhi, akawaambia wafunge zile siku tu ambao walikosa katika mwezi wa Ramadhani. Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia hii dini kuwa ni nyepesi. Leo ukiangalia masala ya zaka, sisi Waislamu, Muislamu ambaye ana uwezo wa kutoa zaka, huyo ndo ambaye anawajibika kutoa zaka, na yule ambaye hana uwezo wa kutoa zaka, yeye hawajibiki kutoa zaka, yeye ndo ambaye anafaa kupewa. Subhanallah, yeye ndo ambaye anafaa kupewa. Tena katika hiyo mali ambayo wewe uko naye lazima ifike ile kiwango ambayo sheria imeweka, ambayo ni nisab, ambayo ni gramu 83 ya dhahabu. Isipofika hiyo gramu 83 ya dhahabu, wewe huwajibiki kutoa zaka wewe, bali unafaa upewe zaka. Na lau unawajibika kutoa zaka, utatoa zaka yani 2.5%, maana yake 2.5% ya mali ambayo imefika nisab, hiyo peke yake ndio ambayo utakayetoa. Na nisab gramu 83 ya dhahabu maana yake ni shilingi, ikiwa gramu moja ni 6500, inakuwa ni shilingi 539,000. Kuanzia hapo kwenda juu ndio wewe unaruhusiwa kutoa zaka. Utatoa 2.5% peke yake, 2.5% kwenda juu. Ikiwa mfano wewe leo utakutoa zaka una milioni 2.5% ya milioni moja ni shilingi 25,000. 900,000, 900,000 na ilobaki yote ni yako, utaitumia unavyotaka wewe, bora katika misingi ya Kiislamu. Ambapo leo duniani Uncle George wanatuambia tulipe ushuru wa 30%. Nchi zimetofautiana duniani, 18%, 19%, na bado kuna mambo mengine ambayo bado utalipa. Ukija kuangalia kwa mwezi mtu analipa 30% ya ushuru, na bado inashindwa kuendesha baadhi za nchi. Hii zaka namna ilivyokuwa ndogo, 2.5% kwa mwaka unatoa wewe, duniani imewahi kutokea katika tarehe, imewahi kuondoa umaskini katika ardhi. Na lao watu wakayatoa hawa inavyotakana kutolewa, basi hakuna maskini atabakia kwamba ni maskini katika dunia hii. Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia hii dini kuwa ni wepesi na ni nyepesi ya ajabu. Wama ja'ala Allahu alaykum fi ddini min haraj, Mwenyezi Mungu hakuwafanyia mambo kuwa ni mazito katika hii dini. Angalia katika masala ya mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusaidishia kiasi kikubwa sana, akatufanyia ni mwezi mmoja kwa mwaka. Katika mwezi wa Ramadhani ndio tunafaa kufunga mwezi mmoja. Miezi 11 iliyobakia ni mwezi wa watu kula na kunywa, bali kuna ibada nyingi unaweza ukafanya. Kuna saumu za sunna, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh na ibada zingine utaendelea nazo. Lakini angalia hali ingelikuwaje leo lau Mwenyezi Mungu angefanya hii saumu ya Ramadhan kuwa ni mwaka nzima, miezi 11 na mwezi mmoja peke yake ndio mwezi wa watu kula. Hali ingekuwa vipi? Nani ambaye angeweza hiyo? Hii siku 30 yenyewe imewatingisha watu wengi. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi mchana ikawa tunafunga, usiku kucha tunakula na tunafanya mambo mengine ambayo ilikuwa tumekatazwa katika mchana wa Ramadhani. Na kabla ya hapo walikuwa wamekatazwa watu usiku na mchana.
Mtume sallam akaja akasahilisha mambo, na bado kuna baadhi ya watu wanaifanya mambo kuwa ni ngumu katika maisha yao na wanashindwa kuyatekeleza haya. Ndio unaona ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi katika hii dini, na mtu yeyote ambaye atakayefanya uzito hii dini itamshinda. Yako wewe na mimi ni kufata tu basi. Tumeamrishwa baadhi ya mambo, tumekatazwa baadhi ya mambo. Wewe angalia katika zile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuhalalishia hapa duniani ni vingi kuliko vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia. Yale ambayo ametuharamishia yanahesabika 1, 2, 3, 4, 5. Yale ambayo ni ya halali ni nyingi. Hatuna haja ya vitu vya haramu katika maisha yetu Waislamu, kwa sababu vya halali viko vingi na raha yote na starehe yote imo ndani ya halali. Usimuone mtu leo ameparamia au akapaparia mambo ya madhambi haya ukafikiri kwamba yumo ndani ya starehe. Maasi ni dhiki, maasi ni hofu, maasi inamtia mtu uoga, maasi inamtia mtu maradhi, maasi inamkosesha mtu usingizi na inamtia dhiki katika maisha yake. Yo, usije ukadanganyika hata siku moja ukamwona mtu anayestarehe na mke wake wa halali aliyemuoa kwamba hii kitendo ni sawa sawa na yule ambaye anayezini. Zinafanana hizi? Hazifanani, ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Mtu baada ya kustarehe na mke wake wa halali, ile raha ambayo anaipata Mungu amemuumbia hicho. Mke namna anavyosikia raha na mme naye anavyosikia raha, wakimaliza tu, takwimu inaonesha wanaume wengi wakimaliza kitendo hichi haimaliziki dakika 3 isipokuwa ameshaanza kukoroma, kwa sababu amepata kitu cha kumtuliza katika moyo wake. Lakini muangalie yule ambaye amekwenda kuzini, baada ya zinaa tu sheitani anakuja anaanza kumtia hofu, anamwambia jamani, wende ikawa umepata ukimwi bwana, itabidi ukapime kwa VCT ukaangalie imekuwaje haya. Sasa usingizi inaruka, anashindwa kula, anashindwa kulala, anashindwa kuzungumza, jasho inatokea mahali ambapo yeye mwenyewe anashangaa, na ni msimu wa baridi. Usije ukadanganyika hata siku moja, ndugu Muislamu, kwamba yeyote ambaye anayetafuna miraa ni sawasawa na mtu anayekula mboga ya mchicha wa nazi kwa nyama ya kukaanga iliyotiwa iliki ndani yake, ukafikiri kwamba hizi ni vitu ambavyo vinafanana, hii ni mboga na hii ni mboga. Hizi ni vitu viwili tofauti, sawasawa na mbingu na ardhi. Usije ukaadaika kwamba mtu yeyote ambaye leo anakunywa pombe ni sawasawa na mtu kunywa juice, maji matamu ya passion fruit iliyochanganywa na machungwa ndani yake. Hizi ni vitu sawasawa na mbingu na ardhi. Kwa hivyo vya halali viko vingi, hatuna haja ya vitu vya haramu katika maisha yetu Waislamu. Angalia ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu namna alivyoifanya dini kuwa nyepesi. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tupate kuoana, wanaume wapate kuoa wanawake. Unajua tumepewa dakika 20 tu, kuna mambo mengi hapa inabidi niende ende mbio mbio tu ili tuweze kufika katika malengo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha. Mwenyezi Mungu ametusaidishia kwa kweli ndoa. Mwenyezi Mungu ameifanya ndoa ikawa ni ndoa nyepesi sana katika maisha ya binadamu. Inafungishwa kwenye mkeka msikitini au juu ya meza, dakika 5 ni nyingi. Anaambia yule mwanamume anayetaka kuoa, fulani bin fulani, nimekuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kama kuachana kwa wema. Fulani binti fulani kwa mahari yake pesa kadhaa. Yule mwanamume akajibu akasema, naam, nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari yake pesa kadhaa. Hii ndoa imeshapita. Subhanallah. Kwa nini leo Mwenyezi Mungu ameifanya ndoa kuwa ni kitu nyepesi sana? Wewe ulipe mahari, upeleke posta, imeshakubaliwa, ifungishwe ndoa, ukubali, yeye pia akubali, bas. Na ni kwa nini leo baadhi ya Waislamu wanaifanya ndoa, maisha ya ndoa kuwa ni mambo magumu sana katika maisha yao, mpaka mwisho inaonekana kwamba hii Ibada ya watu kuoana inaelekea kuanguka, idadi za talaka ni nyingi kuliko watu wanaoana kwa mwaka. Research iliyofanywa na makadhi hapa Kenya, talaka inayotoka kwa mwaka ni nyingi kuliko ndoa zinazofungwa. Sasa nani wa kulaumiwa hapa, ni ndoa ama ni watu wenyewe? Wameacha ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea ndani ya nyumba, wakashika misingi mengine. Matokeo yake sasa maisha ya ndoa inakuwa haiendi tena. Alafu watu wanakuja kulaumu kwamba mimi kuanzia leo sitaki tena kuolewa, sitaki tena kuoa, inaonekana hii haifanyi kazi. Kumbe ni makosa yao wenyewe. Lao watafata vile Mwenyezi Mungu alivyowapangia katika njia nyepesi ya ajabu, haya matatizo ndani ya ndoa haitotokea. Mungu ametufanyia wepesi kwa kweli. Inna hadha din yusr, hakika hii dini ni nyepesi. Leo katika maisha ya wanyama, ukiangalia viumbe wengine hawawezi kupata hii haki ya ndoa mpaka mwanzo wapigane. Wale wanaume wale mafahali wapigane mwanzo, atakayeshinda huyo ndo atapewa haki ya hicho ndoa. Ule mwanamke anamngojea tu nani ambaye ni mshindi, na saa nyingine mmoja auawe ama atolewe pembe. Lakini sisi tumefanyiwa wepesi, ukahalalishiwa sehemu nyeti ya mwanamke kwa maneno tu. Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanillah, wa fi riwaya bi amanati llah. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na hawa wanawake hawa, kwani nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ulipokuwa unaozwa umepewa amana hiyo. Leo umepewa amana, amana ni ya mtu. Wewe leo unakwenda unaitupa, unaiacha, unaitesa, unaipiga. Amana hii si kitu cha kudharauliwa. Wastahlaltum furujahun bikalimatillah, bikalimatillah, na mkahalalishiwa sehemu zao nyeti ya mwili kwa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu basi, ya fulani bin fulani. Angalia leo wanawake namna hii dini ilivyokuwa nyepesi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia hawa wanawake hijab, vazi maalum kuchunga heshima yao. Na hii vazi mashallah ni nyepesi ya ajabu na ni rahisi, hata mtu yoyote anaweza akaipata. Maana yake hata bei yake inanunulika. Usije ukaadaika ukamuona mwanamke ndani ya hijabu yake na niqabu yake, mashallah amejistiri, ukafikiri kwamba huyu hajastaarabika bado. Ustaarabu wote na maendeleo yote imo ndani ya hijabu ya mwanamke. Mwili wa mwanamke ni sawasawa na dhahabu, sio kitu ya kuonekana mbele ya watu. Dhahabu huwezi kuiweka mbele ya watu, itaibiwa. Basi ndio sawasawa na mwili wa mwanamke. Kila ikistiriwa na kila ikihifadhiwa, thamani yake inakuwa kubwa. Usije ukawaona hawa wengine wanatembea uchi ukafikiri kwamba ndio wameipata ulimwengu. Jamani, ndio unaona ukafiri ni ghali, ukafiri ni ghali. Inabidi kila wiki abadilishe mavazi, inaenda kulingana na msimu, fashion mpya imetoka. Kujipamba ni ghali, kujipodoa mbele ya watu, kwenda kwenye saloon kutengeza makucha, kujipodoa uso, na kila siku yuko katika hali hiyo, na inaweza ikapita mwezi saa nyingine hajaoga, kwa sababu vitu ambavyo ametumia ni vitu ghali. Lakini Mungu amewasailishia wanawake zetu jamani. Amejificha ndani ya hijabu yake maskini, labda hana nguo, anazo nguo mbili tatu, nani anayejua hayo? Hijabu yake imemsitiri. Hao wanaishi katika maisha ya dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli ametufanyia hii dini kuwa ni dini nyepesi. Kwa hivyo sisi kama Waislamu hatufai kuifanya dini kuwa ni nzito. Mwenyezi Mungu amekusailishia wewe, ameileta kwa kheri yako. Usije ukayaona ya wengine ukafikiri kwamba haya ndo maendeleo na yetu imeshapitwa na wakati, ukaanza kuyafata yao. Kumbe hujui unaharibu, kwa sababu muumba wako ambaye amekuumba wewe ndo anayekujua zaidi na akakuwekea hizi vitu katika ardhi kwa faida yako wewe mwenyewe. Angalia leo mfano katika ibada ya haji, hija kwa mwenye uwezo tena. Kama huna uwezo hauwajibi kwenda kufanya ibada ya haji. Liman istataa ilayhi sabila, kwa mwenye uwezo peke yake. Tena ni mara moja kwa umri.
Ndio unawajibika kwenda. Unaweza kwenda mara ya pili, mara ya tatu ikiwa uwezo upo, lakini wanazuoni wanakirahisha usizidishe tena zaidi kupita kiasi, manake kwa sababu kuna masuhulia mengine huku ambaye anangojea watu. Kuna mmoja anajisifu katika mtaa wetu kule, anasema mimi namshukuru Mungu nimewahi kwenda kufanya ibada ya hija mara 19 tu. Mara 19 tu, maana yake bado ni ndogo hiyo, anataka kuongeza yeye. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya vitu Waislamu wanafaa wayaangalie yale ambayo ni muhimu zaidi katika jamii kuliko yale ambayo inamhusu mtu binafsi. Wewe umeshafanya ibada ya haji mara moja, mara mbili, mara tatu, tosha. Sasa angalia hali ya umma, ingia mitaani, angalia watu wanavyoishi, wanahitajia nini jamani? Nani mwenye matatizo, inua maisha yao. Dini imefanywa kuwa ni nyepesi, si wewe leo unachukua gharama kubwa hii ya kwenda haji, na kuna watu huku chini wanapata tabu, wanapata tabu kwa kweli. Tembea katika baadhi ya mitaa Waislamu, ukiingia humu ndani, mfano ukienda Mathare North, nenda mitaa ya Kibera, nenda mtaa wa Dandora, Korogocho kule ndani ndani, na waambieni Waislamu, anakoishi mbuzi ni bora kuliko mahali ambapo binadamu wanaishi. Na kuna watu wanakwenda hija kila mwaka. Mungu ametufanyia wepesi hapa. Unajua ile gap iliyoko baina ya masakini na fukara imezidi kuwa ndefu, imezidi kuwa kubwa. Maana yake maskini, matajiri wako mbali sana na maskini. Wale ambao wamewakaribia ni wachache. Hakuna mwenye kujua hali zao wanavyoishi hawa. Na ndio mpaka mtu aingie mtaani huko akaangalia Waislamu. Tutembeeni huko ndani ndani. Si tunakaa mijini huku, tunakaa katika town, tunakula vitu vizuri katika mji wa town, lakini ndani kule vitongojini. Okay, naambiwa kwamba time imekwisha. Okay, hii hadithi kwa kweli ni ndefu, ingawa hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini tuifanye dini kuwa ni nyepesi. Lakini kuwa dini kuwa ni nyepesi haimaanishi kwamba Muislamu awe ni mtu mvivu, wala haimaanishi kwamba Muislamu afanye mambo mengine ambayo ni kinyume. Haimaanishi kwamba Muislamu ataruhusiwa kufanya mengine ambayo ni ya haramu. La, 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 la. Inamaanisha kwamba wewe Muislamu yatekeleze haya kadri unavyoweza katika njia ambayo unaiweza. Usijilazimishe nafsi yako katika baadhi ya mambo ambayo labda inaweza kuja kusababisha wewe leo ukakosa kufanya mengine ambayo ni ya muhimu zaidi kuliko yale ambayo unayafanya. Ndio unaona wale maswahaba wawili walipokuja kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahoji wanawake wake zake Mtume, na Mtume alikuwa yupo, lakini wakati huo yuko msikitini. Wakawaambia wake zake Mtume namna Mtume anavyoishi, ibada anazozifanya ndani ya nyumba hapa, anakaa vipi na wake zake. Basi wale wanawake wakawa wanawajibu. Basi wale watu watatu wakawaambia wale wanawake wake zake Mtume, mmoja akasema, mimi kuanzia leo nitakuwa mimi naamka usiku wa manane kuswali kila siku, sitolala. Maana yake nitakuwa nikikesha usiku kucha. Mwingine akasema, bana, mimi nitakuwa nikifunga saumu kila siku. Na mwingine akasema, bana, mimi sitooa kwa sababu nikioa hawa wanawake watanipotezea wakati wangu wa ibada. Basi habari zikamfikia Mtume, Mtume akakutana na wale mabwana akawauliza, a antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndo wale ambao mlosema amri kadha na kadha na kadha? Basi Mtume sallam akawaambia, amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu, amma wallahi mimi ndo ambaye ninayemuogopa Mungu kuliko nyinyi, na mimi ndo ambaye ni mchaji Mungu kuliko nyinyi. Walakin asumu wa aftir, mimi nafunga na nakula. Kuna siku nafunga na kuna siku mimi nakula. Wa usalli wa arqud, na mimi vile vile naswali na kuna siku mimi nalala. Wa atazawwaju nisa, na mimi naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na sunna zangu basi atakuwa si miongoni mwangu. Kwa hivyo wewe kama Muislamu jitahidi kadri ya uwezo, Fata ile ambayo unauweza ndani. Ibada za faradhi ni lazima uyafanye. Ibada za sunna nenda kwa kadri unavyoweza. Saumu ya Jumatatu na Alhamis, siku 2 kwa wiki funga, siku 5 kula. Kuna hasara gani hapa? Siku 3 kwa mwezi, ayyamul bid, usiiache hiyo. Ikiwa wewe uliweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, siku 2 kwa wiki ni kitu gani? Lakini sheitani anakuja anakutisha wewe, anakuonesha kwamba chakula ni bora kuliko saumu, na saumu haina mfano wake. Wasiyam la mithla lah. Mimi wallahi nimeshangazwa sana katika mji wetu wa Nairobi, katika baadhi ya vikao vingi ambayo tumehudhuria kwa vijana wengi leo, wanawake hawa na vijana wao na wazee wao wanafunga intermittent fasting. Intermittent hii ni saumu ambayo imeanzishwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Tena wamechagua Jumatatu na Alhamis. Ni saumu ambayo mtu anafunga masaa 16. Haijalishi unaanza kufunga wakati gani. Unaweza kuanza kufunga usiku kuanzia saa 2, bora masaa 16 wewe usile kitu. Na ndio watu wengi wanachagua kuanza kufunga baada ya asri saa 10, 11, kwa sababu usiku kucha atakuwa amelala. Kwa hiyo masaa 12 amepotea pale, masaa mawili ikifika asubuhi, masaa mawili mengine, masaa 16 imeshaondoka. Hakuna masala ya kula daku, hakuna masala ya kufuturu. Yale ambayo dini yetu imeshatuwekea tayari. Leo ya Mtume iko hapa ambaye ni safi, hakuna ambaye anayeshughulika naye. Amekuja asiyekuwa Muislamu anakuambia bwana, hii ndo ambaye itakayekusaidia katika afya yako. Leo watu wengi wameyazingatia hayo na wameaacha yale ya Mtume. Ya Mtume mashallah, kuna kula daku ndani yake ambaye ni usiku wenye baraka. Ukila daku ina baraka katika maisha yako. Ile chakula unachokula usiku imebarikiwa. Kuna kufuturu, kuna kuomba dua, kuna masaa maalum. Iko safi hapa. Wewe usiache angalau kwa siku, ndugu zangu Waislamu, kusoma Qur'ani angalau juzuu moja kwa siku. Wewe jiulize, ni lini mwisho uliwahi kusoma Qur'ani Waislamu? Wewe mwanzo unajua kusoma Qur'ani wewe kama Muislamu? Ikiwa hujui kusoma Qur'ani, basi pata kujua unakosea makosa makubwa sana. Na hakuna kitabu ilichokuwa ni rahisi mtu kuisoma na ni nyepesi mtu kujua kusoma kama Qur'an. Wallahi nilikuwa nikiangalia katika mitandao, mtoto mdogo aliohifadhi Qur'an ana umri wa miaka 3 kutoka Pakistan. Umri wa miaka 3. Namna anavyozisoma zile aya na anavyozitoa zile makharij na ahkamu tajwid. Subhanallah, na huku kama ambaye anacheza tu, anazungumza, anatoa, na huku kama ambaye anaangalia angalia huku. Mtoto wa miaka 3 huyu, mpaka zile ayat mutashabihat, zile aya ambaye zinafanana zinaingiliana, ziko nyingi ndani ya Qur'an, huyu mtoto hata moja hakosei. Sasa wewe mtu mzima, kwa nini mpaka leo hujui kusoma Qur'an? Na ikiwa unajua kusoma Qur'an, mbona usomi Qur'an? Isipite siku ikiwa wewe leo unaweza ukafungua simu mara 40 kwa siku, mara 60 kwa siku, ukaangalia internet, TikTok, Facebook, WhatsApp, message, ukapiga simu mara 40 kwa siku, lakini huna nusu saa ya kusoma Qur'ani katika maisha yako. Sasa wewe ndo ambao unaifanya hii dini kuwa ngumu katika maisha yako. Usije ukamlaumu mtu. Umefahamu? Usije ukamlaumu mtu. Naambia kwamba wakati umekwisha, na inshallah mengine Mwenyezi Mungu akitupa wasaa tutakuja kukumbushana. Billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika.